Habari za wakati huu na nikukaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani. Utakuwa nami Hashim Ibwe kuanzia sasa mpaka tamati, na moja kwa moja tuanze hapa nyumbani Tanzania, ambako watani wa jadi Yanga na Simba kesho wanakutana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ukiwa ni mchezo nambari 270 kwenye mchezo ambao unakutanisha miamba hii miwili, kama ambavyo wanatuarifu Sports Lady Timzo Kalugira kwenye makala fupi kuelekea mchezo huo.
Ni patashika nguo kuchanika hapo kesho. Mtoto wanasema tumwe dukani, ni pale miamba miwili ya soka Afrika Mashariki na Kati itakapokutana majira ya saa 10, na maanisha ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wenyewe hujiita wa kimataifa dhidi ya Young Africans, na wenyewe wanajiita ni wazee wa kihistoria. Katika basi dimba hili la Taifa ambalo kwa hivi sasa unaona hali iko kama hivi, yote ikiwa ni kuhakikisha kwamba maandalizi yanakuwa sawa sawa, patachimbika majira ya saa 10. Na tuweze kuzungumza na meneja wa uwanja huu wa Taifa Nsajigwa. Kila kitu kiko sawa kama jinsi ambavyo tunaweza kuona.
Kuelekea mchezo wa kesho tupo kamili, tunaomba tu watu wajitokeze kwa wingi, wakijua wanakuja kuangalia mchezo ambao unafanyika kwenye kiwanja kilicho bora kabisa. VVIP yetu itakuwa ni hii kwa sababu VVIP yetu ile ya awali ipo kwenye marekebisho. Tulikuwa tunatamani kweli iwe imekamilika mpaka kwenye mechi ya kesho tuizindue, lakini kwa bahati mbaya haitaweza kukamilika, hivyo tutaitumia VVIP yetu ambayo tumekuwa tukitumia tangu tumefunga ile.
Baada ya kumsikiliza meneja wa uwanja wa Taifa, sasa tusikilize TFF wenyewe wenye mpira wao na wao maandalizi yako vipi?
Maandalizi yote yako vizuri kuelekea kwenye mchezo huo, na mchezo utaanza saa 10 za jioni. Lakini pia vile vile waamuzi wa mchezo huo, mwamuzi wa katikati ni Hans Mabena kutokea Tanga, lakini pia vile vile mwamuzi msaidizi namba 1 yeye ni Mohamed Mkono naye kutokea Tanga, na kwa upande wa mwamuzi msaidizi namba 2 ni Kasimu Mpanga kutokea Dar es Salaam, na mwamuzi wa akiba ni Elisa C kutokea Dar es Salaam.
Ndimbo yeye anasema kila kitu kwa upande wa TFF kimekamilika. Sasa tupate kuangalia vilabu vyenyewe husika Simba na Yanga vimejipanga vipi?
Tuko na objectif tuwine. Tuwine ni objectif yetu. Haitakuwa rahisi, itakuwa mechi nguvu, me njo ile mimi naita kesho washabiki wa Yanga wakuye mingi sana. Wataona Yanga ingine. Haiko ile Yanga tulicheza match ile wakati tulicheza tu mechi ine ya tano tukacheza Simba. Tulikuwa kutoka Morogoro, tulikuwa tayari. Mei ya kesho nadhani wengi watashangaa.
Na hapa ndipo makao makuu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na hali halisi sasa ndivyo hivi inavyoonekana siku moja kabla ya kukutana na watani wao wa jadi. Biashara mbalimbali sasa kama mnavyoweza kuona kule kuna jezi zikiendelea kuuzwa, vuvuzela. Yote haya ni maandalizi kuelekea katika mtanange huo. Sasa tupate fursa ya kuwasikiliza. Unajua mtanange kama huu wa Simba na Yanga kuna fursa kibao za kibiashara. Mauzo yakoje kuelekea kwenye mchezo wa kesho tangu asubuhi mpaka sasa hivi, labda umeshauza jezi ngapi kufananisha na siku za hapo nyuma?
Nimeuza kama 300 hivi, kama jezi 300 hivi toka saa 1 mpaka sasa hivi nishauza kama jezi 300 hivi.
Leo ni zaidi, si anacheza mnyama?
Ndio.
Lazima ingekuwa ni timu nyingine nyingine na nyingine nyingine, ingekuwa mna mauzo kabisa.
Nyingine ipi?
Kama ingekuwa ni Yanga labda na Kagera, labda Yanga na Azam, ingekuwa mna kitu kabisa.
Kuiunga timu yetu ya mkono ya Simba.
Okay. Hizi umenunulia watu au ni ya kwako? Kwa sababu naona tayari unayo.
Hii nishanunua kipindi kilichopita.
Ndio.
Nataka msimu uliopita, nataka msimu huu huyo. Umeona?
Nataka msimu huu nao. Hii ya mwaka jana, nataka ya mwaka huu pia.
Siku ya leo mauzo ni kawaida sana kwa sababu wanaokuja kuchukua tiketi sana sana ni watu wachache wachache sana. Unaweza ukakuta hata siku ya kesho unaweza ukakuta kwamba zisitoke sana, ila sasa jioni pale timu labda ishapata matokeo, kwa pale ndo unakuta tena hata muda wa kuongea unakuwa hauna.
Na kama ambavyo unaweza ukaona, hii ni mitambo tayari, ile ni OB1 na hii ni OB2, kwa kumaanisha kwamba mambo yote yako sawa sawa. Ukiangalia kule OB1 unaweza ukafikiri ile ni nyumba, hapana, la hasha. Ile ni mitambo bora ya kisasa. Napozungumzia mitambo bora Afrika, hii ni miongoni mwa mitambo kama hiyo. Sasa tupate fursa ya kuingia kule ndani ni kuonyeshe baadhi ya mambo ambayo yatakuwa yakiendelea.
Hapa huwa tunaangalia mwanga, rangi ya picha, halafu sisi ndo tunaiandaa vizuri. Kwa hiyo ikiwa tayari tunairuhusu ili kule iende kaonyeshwe ili mtazamaji aione. Hapa ni sehemu ya sauti. Sauti yote unaisikia mtangazaji anaongea inatokea hapa.
Kuanzia ambience na ile sauti ya mtangazaji. Hapa kama unavyoona, hapa anakaa switcher.
Na kesho switcher ni Salim Mwando. Kwa hiyo hii ndo maeneo yake ya kujidai.
Na hii ni mashine yake, bado hapa haijawaka.
Naam.
Ila ikiwaka utaona kamera zote, na kuna baadhi ya upande wa kule ni mtu wa libero, ni mtu wa graphics ambaye anaangalia offside, kama mtu michoro unayoona, Yani yule mtu wa kule mwisho.
ile michoro michoro ile tunayoona, ilikuwaje?
Alafu huyo huku naye pia ni graphics, yeye ndo anaingiza dakika, mchezaji gani ametoka, mchezaji gani ameingia, mtu wa slow motion, replay zile zote unazoziona kwenye TV.
Yote 9 10.
Yes.
Hujanionyesha atakaposimama kesho Hashim Ibwe kuturushia mtanange huo akisaidiana na James Samuel.
Ndio chumba ambacho mtangazaji wa mechi kesho ndipo atakapokaa.
Kama unavyojua, kuelekea kwenye mtanange wa Simba na Yanga unatoa fursa kwa watu mbalimbali, na kwa kulitambua hili unaweza ukaona Azam TV wameamua kusogea kabisa katika uwanja wa Taifa ili kuweza kukuletea ving'amuzi.
Bwana we, kwenye game hizi kama hizi za Simba na Yanga, si unajua uwanjani hapa purukushani nini, nimeona bora nije nijichukulie cha kwangu mapema ili nitulie na familia nyumbani nini, cheki mtanange fresh.
Mauzo kama kawaida, tunauza kama moto moto hapa. Mpaka tangu asubuhi mpaka sasa kama 200 hivi.
Watu
kama 200 Wanachukua Azam wanaenda kuona nyumbani.
Tumeyaona kwa ujumla matayarisho jinsi yalivyo. Nikukumbushe tu katika mchezo wa mwisho timu hizi zilitoka suluhu. Tahadhari wewe utakayekwenda uwanjani usiende basi na matokeo yako mfukoni, alafu dakika 90 zikaja tofauti na ulivyokuwa unategemea. Bado tunahitaji sana miundombinu ya pale uwanja wa Taifa, kwani tutakabiliwa na mashindano makubwa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys, nikimaanisha AFCON. Langu jina basi Sports Lady Team Karugira, Azam Sports.
Naam, mambo yatakuwa mbashara ndani ya luninga yako ya Azam TV, lakini pia UFM Radio itakuwa ikikuletea uhondo huo moja kwa moja. Lakini kuelekea mchezo huo wa watani wa jadi Yanga na Simba, waamuzi wa mchezo huo Jumamosi hii wamefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam. Waamuzi wengine waliofanya mazoezi hayo ni wa mwamuzi msaidizi namba 1 Mohamed Mkono kutoka Tanga, mwamuzi msaidizi namba 2 Kasim Ganga wa Dar es Salaam na mwamuzi wa akiba Eli Sasi ambaye anatoka Dar es Salaam, huku mwamuzi wa kati akiwa ni Hans Mabena. Kama ilivyo kwa wachezaji, waamuzi nao hutumia muda mwingi uwanjani kukimbia na kufuata uelekeo wa mpira. Alfred Luiza yeye ni mwamuzi mstaafu ambaye amewahi kukumbana na kadhia kadha wa kadha wakati akichezesha mtanange hii ya watani wa jadi. Mwandishi wetu Innocent Alois kutoka Mwanza amefanya mahojiano naye maalum kuelekea mchezo huo.
Jumamosi hii macho na masikio ya mashabiki wa soka ni katika dimba la Mchina Taifa jijini Dar es Salaam kushuhudia mtanange baina ya watani wa jadi Yanga ikiwakaribisha Simba, huku ubora wa mchezo huo ukiwategemea sana waamuzi. Alfred Ruiza ni miongoni mwa waamuzi wa kongwe nchini waliopata kuchezesha michezo kadhaa ya Simba na Yanga, lakini visa vya timu hizo zinapokutana vimeweka kumbukumbu ya kudumu kichwani kwa mstaafu huyu.
Mimi niliwahi kupata heka heka wakati naingia kwenye pre-match meeting ya Simba na Yanga ya kwanza kabisa. Nilishikwa tai au shati wakati naingia kwenye mlango wa TFF na washabiki wa Simba, kwa sababu mara kwa mara nilikuwa nikichezesha Simba na timu zingine, wakati huo Simba inafungwa. Kwa maana hiyo wakatafsiri kwamba mimi ni mpenzi wa Yanga.
Suala la rushwa ni miongoni mwa mambo machache yanayotajwa kuharibu radha ya utani wa timu hizi zinapokutana. Je, katika nyakati za nyuma hali ilikuwaje?
Kipindi kile sisi tunachezesha hatukuwa na simu za mikononi. Kwa hiyo hii swala la kutafutwa usiku siwezi kulizungumzia, lakini ninavyoamini pressure ya viongozi, kila mmoja anakuwa na nia ya kuweza kufanikisha mchezo wako.
Aidha, Luiza anasema matukio ya kustajabisha si tu Simba na Yanga zinapokutana hapa nyumbani, bali hata zinaposhiriki michuano ya kimataifa nje ya nchi.
Nilipata tatizo wakati wa mwaka 93 wakati nachezwa El Mlada ya Sudani na Yanga. Wakati ule Yanga inahitaji kufunga ili iende kukutana na Simba Dar es Salaam kwenye mchezo wa fainali wa robo fainali wa CECAFA.
Haya ni ya kale hayanuki. Tugange ya waamuzi waliopangwa kwenye mchezo wa Jumamosi hii katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Mimi ni Hashim Ibwe na huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani, nikusihi uendelee kusalia nasi. Naam, tumerejea tena katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe, wakati ambako Innocent Alois ametoka kufanya mazungumzo na Luiza kule Mwanza. Hivi sasa tuelekee mkoani Pwani ambako zikiwa zimebaki saa chache kuelekea mchezo wa watani wa jadi wa Yanga na Simba utakaopigwa Jumamosi hii, mashabiki wa timu hizo wameendelea kutambiana kuelekea kipute hicho, kama ambavyo anaripoti Mariam Songoro.
Ikiwa imesalia siku mbili kuelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi Simba Sports Club ya Msimbazi na Young African ya Jangwani, zote timu hizi zenye makao jijini Dar es Salaam, mechi inayotarajiwa kukipiga siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Azam Sports imepita kwa baadhi ya wapenzi na mashabiki wa timu hizi mbili, lengo ni kutaka kusikia wanaelezeaje mchezo huo.
Tuna uhakika timu yetu Da Young Africa tunakwenda kumpiga mtu tena sio chini ya goli 3. Hiyo ni lazima.
This is Simba, yes we can. Hii ndio fomu yetu ya mchango kwa ajili ya kwenda kuua huyo Yanga. Wanatia mbwembwe mbwembwe nyingi sana. Kambi wamepeleka Morogoro, si kama kawaida Dar es Salaam.
Yanga hamna kitu, hakuna mtu wa kuweza kuzuia Simba, kati hakuna kitu. 5 zinawatosha, biashara imeisha.
Dakika 90 mpira unapomalizika ndio tutajua nani bingwa pale, kwa sababu Yanga bado anaongoza katika ligi hii, ndio bingwa anaongoza katika ligi hii.
Ni hapo siku ya Jumamosi nchi itasimama kwa dakika 90 kuangalia mpambano huo ambao timu hizi mbili zitakuwa uwanjani zikikipiga katika kuonyeshana nani ataibuka kidedea kwa siku hiyo.
Lazima mnyama
Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Naam, hao ni mashabiki wa mkoa wa Pwani na hivi sasa twende kule mkoani Manyara ambako pia mashabiki wameendelea kutambiana kuelekea mchezo huo na walikuwa sambamba na Helen Kawiche.
Amani, waache wasituharibie uwanja, ikitokea kumetokea la kutokea, timu moja imefungwa, wasituvunjie viti. Bado tunategemea uwanja ule uje utumike kwa wajukuu zetu. Kwa mimi niwatakie mchezo mwema. Tunategemea tuone burudani, tufurahie na turejeshe mapenzi yetu kwenye timu zetu za Tanzania na tuzifurahie, tufurahi kuvaa jezi zetu. Siku hizi unaweza kuona watu wanavaa jezi. Basi tunatakia mpira mwema. Prediction ya nani anafungwa Jumamosi? Mi nategemea Yanga wataibuka na ushindi. Na ninaiona kwa sababu inawezekana Simba wakaingia na homa ya ushindi wa juzi.
Mchezo wa Simba na Yanga, mimi ni mshabiki wa Simba kwanza. Lazima Yanga wafe. Lazima tushinde ile game. Kwa sababu raundi ya kwanza ile iliyopita tulitoa draw, lakini tuliwazidi kwa mchezo. Tuliwazidi sana. Sasa marekebisho ni madogo. Tutafanya marekebisho madogo. Hii game lazima tushinde.
Simba kinachoashiria kwamba Simba inashinda ni Simba wanavyocheza. Kwa sasa hivi Simba amebadilika sana. Japo ligi ya Bongo bwana ni kama yani hii ni kama njia tunapita, ni njia tu. Ila sisi mawazo yetu ni klabu bingwa.
Naam, miongoni mwa mashabiki wa mkoa wa Manyara ni pamoja na Hudson Kamoga ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya Mbulu. Nao mashabiki wa mikoa ya Shinyanga na Tabora hawapo nyuma kuelekea mechi hii ya watani wa jadi ambapo kila upande umeelezea namna ambavyo vikosi vipo na walivyojipanga kupata ushindi. Anaripoti zaidi Steven Wang'anyi.
Unajua kwamba Simba kwa sasa hivi, usifikirie Simba inavyocheza mechi za kimataifa inafungwa wakafikiri Yanga anaweza kambabaisha. Tuangalie rekodi ya Yanga. Yanga kaenda Tanga kaambulia kichapo.
Kwanza malengo yetu si kufika hatua ya makundi. Hatua tuliyofika, lengo la kwanza tumekamilisha. Kufika robo finali hiyo yani kwamba itakuwa ni mapenzi ya Mungu, ila tulipohitaji kwamba Simba si tufike, tulishafika. Sasa Yanga sioni sababu ya mimi kumwacha. Lazima nimpige.
Mechi sisi tunalainisha. Yaani Yanga tunamfunga goli 5 kwa sababu kikosi changu nakiamini. John Bocco Adebayo kapona. Yaani kifupi, yani mitambo yangu yote iko sawa.
Kwa Simba na Yanga, yani tarehe 16 Yanga anakufa bila wasiwasi yani. Yaani bila wasiwasi tunamfunga kwa sababu sisi kwa Simba na Yanga hizi timu zinajuana, mbinu zote zinajuana.
Huo unapita kushoto, unapita kulia, mwisho wa siku Simba sitapata ushindi.
Sisi tunakwenda kwa kuombaomba na bakuli. Hata kule zamani kwenye wafalme wetu waliopita wakina Daudi walienda kwa kuombaomba na wakafika baadaye wakaja kuwa wafalme. Na sisi Yanga Afrika tunakokwenda pamoja na bakuli la kuombaomba tunaenda kuwa wafalme kwa mara nyingine, mara ya 28 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Hakuna shaka yote juu ya timu yetu ya Yanga. Wachezaji wa Yanga wako vizuri, wamejiandaa vizuri na nina hakika kwamba siku ya Jumamosi mnyama lazima tumchinje uwanja wa Taifa.
Kina Mkuda walivyotulia, kuna Chama mtoto wa Lusaka, wapo vijana wazuri na mashine kubwa kabisa Kagere, mnyama hatari ambaye anaweza katia magoli bila kuangalia. Sisi Simba ni timu kubwa sana, huwezi kulinganisha na vijana wa Jangwani ambao kwa sasa kikosi chao kiko duni sana.
Huku nyuma wanajua shughuli ya Pasco hawa, wanajua shughuli ya Kotei, wanajua shughuli ya Lastonyoni, wanajua shughuli ya Jian. Hadi hao wote wanajua. Pale katikati tuna Chama. Chama haijawahi kutokea mchezaji kama Chama kwa Tanzania hii, haijawahi kutokea. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza haijawahi kutokea.
Lakini mwisho wa siku lazima tukubali tu kabisa moja kwa moja ni kwamba ni Yanga kama Yanga. Sisi tunaamini tutaibuka na ushindi, tena ushindi mzuri tu, na watu waamini hivyo kwa sababu mpira kama mpira. Hatuangalii kwamba hii Simba wametoka kumfunga Mwarabu na sisi Yanga tumetoka kumfunga labda nani.
Soka Tanzania Bara imeendelea hii leo ambapo kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, wenyeji Mbao FC wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting, bao pekee la Mbao likifungwa na Rafael Siame dakika ya 34 akipokea pasi ya Ndaki Robert. Ushindi huo umeifanya Mbao kufikisha alama 36 katika nafasi ya sita, huku Ruvu Shooting wakibaki nafasi ya 13 na alama 30.
Dhidi ya wapigwa kwata wa Ruvu Shooting. Pasi safi sana ya Ndaki Robert, very unselfish. Rafael Siame.
Mchezo mwingine wa ligi kuu uliopigwa kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine baada ya kutoka sare ya bao 1-1. Mbeya City ndio walikuwa wa kwanza kupata bao dakika ya 53, mfungaji akiwa ni John Kabanda, lakini Stand United wakasawazisha dakika 85 ya mchezo, mfungaji akiwa ni Jacob Masawe, na sare hiyo inaweka Mbeya City katika nafasi ya 10 wakiwa na alama 30, huku Stand United wakiwa nafasi ya 12 na alama 30, pia timu hizi zikiwa zinatofautiana idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa. Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, wenyeji KMC wametoka suluhu na Kagera Sugar katika mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania Bara, na KMC hivi sasa wako kwenye nafasi ya tatu wakiwa na alama 37, wakati Kagera Sugar wamebaki katika nafasi ya 16 wakiwa na alama 29. Kusini mwa Tanzania, mchezo mwingine wa ligi kuu umepigwa, mchezo huo ukihusisha Ndanda ya Mtwara kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona waliopata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Alliance ya jijini Mwanza.
Chaweji Nawanda ni kocha msaidizi wa Ndanda FC Wanakuchere. Anasema kwa sasa ni mwendelezo kwa yoyote atakayofika katika dimba la Nangwanda kuziacha pointi tatu, licha ya mchezo wa leo kukiri timu yake kucheza chini ya kiwango, ila kwa sasa nguvu na ari kubwa wanawekeza katika mchezo dhidi ya Singida.
Mpira ni mchezo wa makosa, unajua, kwa sababu sisi tushapata goli la mapema, maana yake nao sasa waliingia na game plan nyingine na sisi tukawa na game plan nyingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mechi imeisha, tumepata pointi tatu.
Singida United.
Singida nao tunasubiri Mwenyezi Mungu akijalia tutapata pointi tatu.
Kwa upande wake kocha msaidizi wa timu ya Alliance Kesi Mzilai anatupia kilio chake kwa waamuzi mchini kushindwa kutenda haki ipasavyo licha ya timu yake kukosa bahati katika mchezo wa leo.
Lakini kwa kweli leo tunalalamikia sana waamuzi, hasa ukiangalia goli tumekwenda kufungwa goli ambalo naweza kusema ni zawadi kutoka kwa mwamuzi. Kwa hiyo mwamuzi ndio ameweza kuwachanganya sana vijana wetu kutoka katika hali ya kimchezo. Lakini yote yote tumeongea na vijana wakarudi, lakini mmeweza kuona tu kwamba leo tumekosa bahati.
Baadhi ya wapenzi na mashabiki wa timu ya Ndanda FC wamekuja na maoni mbalimbali kutokana na mchezo wa leo, ambapo kwa kiasi kikubwa timu yao imecheza chini ya kiwango.
Kwa kama utaona kipindi chote cha pili tumeelemewa sana, wametushambulia sana, lakini nafikiri Mwenyezi Mungu hakutaka leo Ndanda afungwe. Tumeshinda, tunamshukuru Mungu.
Anatakiwa ajipange sana sana kipindi cha pili, vijana wetu wa kidogo wana upepo unapungua kidogo. Kwa hiyo angalau kitu cha kuongeza, angalau kipindi hiki kichache ambacho kipo mbele yetu katika kuelekea kujiandaa na mechi ya Singida, basi angalau wafanye mazoezi kidogo ya kuongeza pumzi kidogo.
Mashabiki wa klabu ya Ndanda FC Wanakuchele wakiwa na matumaini makubwa ya kwa timu yao kusalia katika ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo leo hii imewazawadia wanafunzi wa Alliance kipigo cha bao 1-0 na kuifanya timu ya Ndanda Wanakuchere kuwa na alama 29. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam Sports.
Serikali ya mkoa wa Tabora ipo katika mchakato wa kuandaa mkakati utakaoimarisha sekta ya michezo huku soka likipewa kipaumbele zaidi. Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri ametoa wito huo kwa wadau wa michezo mkoani humo kushirikiana na serikali katika kutekeleza lengo hilo, kama ambavyo anatuarifu Juma Kapipi.
Akizungumza wakati akikabidhi zawadi kwa timu zilizokutana katika fainali ya michuano ya vyuo vikuu mjini Tabora, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri alilazimika kueleza hadharani mikakati ya serikali katika kuinua michezo mkoani Tabora.
Tulishaamua kama mkoa kwamba jitihada zote ambazo tumeweka katika maeneo mbalimbali, katika elimu, katika afya, katika mazingira, katika ujenzi wa aina mbalimbali ambao unaendelea katika mkoa wetu wa Tabora, jitihada hizo tutazionyesha pia katika michezo. Michezo ina nafasi yake. Hata mkienda kama mnapigana vita kama wakati wa Idi Amin, kuna wakati mnafika mahali mnataka kurelax kidogo. Hauwezi kuwa serious hivyo, let's be serious. Tunataka
Katika fainali hiyo ya michuano kwa timu za vyuo vikuu na vya kati, timu ya chuo cha Mukta iliibuka kidedea kwa kuwa klabu bingwa ya vyuo vikuu mjini Tabora baada ya kuichapa mabao 2-1 timu ya chuo cha ualimu Tabora TTC, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi.
Naam, taarifa ya Juma Kapipi ndio ambayo inatuhitimishia makala hii ya Mshikemshike Viwanjani kwa siku hii ya leo. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi, lakini usisahau kesho siku nzima ni siku kuu ya soka kitaifa, Yanga wakiwa wanakutana na Simba uwanja wa Taifa, na mambo yote yatakuwa mbashara ndani ya Azam TV na UFM Radio. Naitwa Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi na nikutakia uangalizi mwema vipindi vinavyofuata ndani ya Azam TV. Usisahau saa 4 kamili ni FA Cup na saa 4 pia ni Sultan.